Asante sana. Nashukuru, sikutegemea hili.
Usijali, muda wote ukihitaji msaada wangu pia niambie.
Oya, KP. I'm so sorry bro.
Unamaanisha nini?
Wakati nakupima nimegundua kwamba una shida ambayo kitaalam tunaita Asherman syndrome. Yaani kwenye mji wako wa mimba kuna michubuko michubuko. Sasa ukitoa tena hii mimba utaongeza michubuko ambapo mji wako wa mimba wote utaporomoka, utatoka kabisa. Kosa ukishatoka mji wako wa mimba, manake wewe huwezi kuja tena kupata mtoto. Na ndo maana nikakwambia kuna tatizo kubwa litatokea endapo utaitoa hii mimba. Hasa manake kwa maisha yako yote ya baadaye hautakuwa na uwezo tena wa kupata ujauzito. Sio ni kwamba hautoweza kushika ujauzito kwa kipindi fulani tu, la, ila kwa maisha yako yote hautoweza tena kushika mimba.
Unamaanisha nini Sheishei?
Tutazungumza.
Okay, utanikuta nyumbani.
Poa, nitakuja kesho.
Okay.
Basi sawa dokta, mi naomba nikuruhusu uende. Na tafakari kisha nitakupa majibu.
Sawa, lakini zingatia nilokuambia na sikushauri kabisa kutoa hiyo mimba.
Sawa dokta, tutawasiliana.
Lakini jitahidi isikuumize sana mpaka ukafikia maamuzi mabaya, japokuwa kuondokewa na mama inaumiza sana.
Sawa, nitajitahidi.
Mimi pia nimeondokewa na mama, najua machungu yake, ndio maana nilivyokuona tu nikajawa na imani, kwa sababu nilipitia hiyo hali. Naishi na dada yangu tu nyumbani, baba yetu ni mgonjwa sana, muda huu anapigania uhai wake hospitali. Kuna muda natamani upendo wa mama lakini siupati.
Pole sana.
Pole wewe unayepitia hiyo hali kwa wakati huu. Pole, futa machozi, jikaze, maisha yaendelee, na utafute namna nyingine ya kupambana ili usiwe mtu mbaya.
Okay, sawa, nitajitahidi.
Utaniruhusu niwe na kutumia meseji ili kukujulia hali?
Bila shaka, nafikiri hakuna shida.
Oh, unapenda chocolate?
Kiasi.
Chukua hii ujaribu, ni tamu. Okay, bye. Nikifika humo nitakupigia.
Sawa, acha nikusindikize kidogo.
Nilijua tu mapenzi atakuwa anakuchanganya. Haya, leta hiyo chocolate hapa nile. Sasa hivi kimekuja kidemu chako cha 2000, umeanza kucheka cheka kama umetekenywa.
Mzee Likoma, hivi kwa nini haikusikitishi kuondoka kwa mama?
Unataka nisikitike nilie mpaka nigalagale?
Hapana, ila naona tu kama kuondoka kwake haikushtui.
Mimi haini stress sana. Japokuwa nilimzoea. Mimi nishawahi kuondokewa na babangu, nikaondokewa na mamangu, nikaondokewa na babu, bibi, mpaka na bibi mzaa bibi, nikaondokewa na marafiki zangu tuliopigana nao vita vya maji maji. Mimi kuondokewa kwa mama yako hainishtui, japokuwa kuna kitu kimoja kinachoniwazisha.
Kitu gani?
Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Kitu kinachoniwazisha ni kwamba nikifa hapa duniani nitaacha nini? Wala hata mamako amekuacha wewe, lakini mimi sina hata mtoto wa kusingiziwa.
Lakini at least hata wewe, hata kama ukifa leo unakufa ukiwa umeacha mji. Mimi mama yangu amefariki ikiwa hajaacha kitu chochote isipokuwa mimi kama mimi tu. Ila kama nilivyomwahidi mama yangu, nitapambana mpaka tone langu la mwisho kuhakikisha kwamba siku nitakayoondoka kwenye huu uso wa dunia, basi nitakuwa nimewachia vitu vingi sana wanangu.
Lakini kuna kitu kimoja mama yako ameniachia.
Kitu gani?
Hebu nisubirie kidogo. Hichi ndo kitu pekee ambacho mamako alikuwa anakitunza kwa muda mrefu sana. Na aliachohusia kwamba siku akifariki nikukabidhi hiyo kifadhi na ukitunze, usije ukakipoteza kwa sababu kina maana kubwa sana.
Ni hivyo tu ndo alivyokuambia ama kuna maneno mengine umesahau kunieleza?
Ni hivyo tu.
Hakukwambia maana yoyote ya kutunza hii kitu?
Hapana. Haya, mimi ngoja niende kule kwenye kamnyweso nikachapeko.
Lakini si ulikuwa umetoka huko huko?
Nilikuwa naelekea huko, lakini kabla sijafika nikakutana na yule askari na kile kibinti cha 2000. Nikabidi nikairishe nije huku nione nini kinaendelea.
Okay, nenda kanywe.
Wewe bwege nini? Hata usiponiambia unafikiri mimi sitokwenda? Shiyonga nene, nakulya make shiyonga nene. Mama Musa nipe bia.
De l'Est pour se coucher à l'Ouest. Gardez toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Mais demain, bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objectif. À plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Dada, nina habari njema dada. Dada. Dada.
Una habari gani?
Dada yangu, bado una huzuni tu.
Huzuni haiwezekani kuisha Nora, ndo kwanza matatizo yanazidi.
Kuna nini kimetokea dada?
Nilijaribu kutoa mimba Nora.
What? Kwa nini umefanya kitu kama hiko dada? Si tulikubaliana hutaitoa hiyo mimba?
Sijatoa Nora.
Sasa ni nini dada, mbona sielewi?
Dr. Mwenga ameniambia kuwa endapo nikitoa ujauzito inawezekana sije kupata mtoto tena baadaye.
Oh.
Nachanganyikiwa Nora.
Usichanganyikiwe dada yangu, lea tu hiyo mimba.
Nora, tatizo silipendi ile mwanaume lililonibaka. Nikimwona naweza kumwekea hata sumu mimi.
Najua na uchungu dada, yaani hilo lijinaume tungekuwa na uwezo, tungelikodishia hata majambazi. Sema ndo hivyo, ni kinyume na sheria na kuua ni dhambi.
Mimi nikipata nafasi namuua.
We dada, usiseme hivyo.
Wallahi Nora, siongopi.
Dada, sorry.
Usijali.
Halo?
Vipi, umefika?
Yeah, ndo nimefika muda sio mrefu.
Okay. Nilitaka tu kufahamu hilo.
Okay, umekula?
Na hapana.
Kwa nini hujala hadi saa hizi?
Sijisikii kula.
Please, usilale na njaa, alafu unajua una stresi. Kwa hiyo jitahidi ule angalau hata kidogo tu, la sivyo utapata vidonda vya tumbo.
Sawa, nitajitahidi.
Au nikuletee chakula?
Hapana, nitakula kwa mama lishe.
Okay, take care.
Okay, bye.
Bye.
Kwa nini li mwanaume limekuja kwenye maisha yangu? Na kwa nini limekuja kuniharibia maisha yangu lakini? Ah!
Kwa hiyo dada, tunafanyaje?
Mimi nina wazo Nora.
Wazo gani?
Nataka nimbambikie Nabil hii mimba.
We dada we.
Yeah, sina chaguo lingine. Japokuwa Nabil hapendi tupate mtoto kabla tujafunga ndoa, ila hakuna namna. Huu mzigo ni lazima ubebe yeye.
Dada, kwa nini unafanya hivyo?
Siwezi kuachana na Nabil na wala siwezi kukatisha ndoto zangu za kufunga ndoa na Nabil.
Sawa, maana hilo lijinaume libakaji, huwezi hata kuwa nalo, kwa hiyo bora hivyo tu.
Ndiyo, japo kuna mtihani ila nitaushinda.
Mtihani upi dada?
Mimi na Nabil tulikubaliana tusishiriki tendo mpaka pale tutakapohalalishwa kuwa mke na mume.
Hakuna namna dada, mimi nitakutunzia hiyo siri, maana bila kufanya hivyo utakosa majibu kuja kumpa mtoto wako.
Baby, leo usiku nataka nije kwako, alafu nitalala huko huko.
Nyumbani kwangu?
Yes baby.
Usiku?
Ndiyo babe, kwani kuna shida?
Tunaweza tukakutana open space then usiku ukarudi nyumbani kwenu.
Baby, niamini, hakuna kitu chochote kile kitakachotokea.
Si unajua vishawishi baby.
Ni vile tunapenda kukaa na wewe siku nzima.
Basi sawa mpenzi, hakuna shida.
Okay baby, love you.
Hey, leo kuna mtu anakwenda kupigwa na kitu kizito.
Ila Nora, lakini mi naogopa.
Unaogopa nini sasa?
Naogopa tu, si unajua kuna kauoga fulani hivi lazima kawepo.
Usiogope dada.
Ona Nora, lakini si hatojua kama nililala na mwanaume mwingine.
Hawezi kugundua.
Basi sawa, baadaye mi nitatoka.
Hata mimi natoka muda sio mrefu.
Wapi tena?
Kuna rafiki yangu nakwenda kuonana naye, ukiwa sawa nitakusimulia.
Sawa.
Halo.
Halo, umeamkaje?
Nimeamka poa.
Nilikuwa nakukumbusha tu kuhusu kutoka leo.
Okay, sawa. Kwa tunaenda wapi?
Popote tu sehemu ambayo utaona utarefresh na kwa sawa.
Sawa, hakuna shida.
Okay, sawa.
Oya, Sheshe.
Naomba tukutane chapu.
Okay, uko wapi? Poa, nakuja sasa hivi.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and Zebuu from Dar es Salaam, Tanzania. Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebuu qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel.
Inakuwaje?
Kama kawa, oya, mi nimemlipua yule manzi.
Unamaanisha nini?
Jamaa alifika dau kubwa, mi nikamua nimpe flash yenye picha na video za yule manzi.
What? Kwa nini unafanya maamuzi kama hayo peke yako wewe?
KP, nilikupigia ukawa upokei na mwisho wa siku ukawa upatikani kabisa.
Hata kama Sheshe, lakini hatukukubaliana kufanya hivyo sisi.
KP, mimi siwezi kuacha pesa nyingi kisa eti unamuonea huruma yule demu. Kwani nani yako? Ni ndugu yako? Ni dada yako? Kwamba picha zake zikisambazwa zitakuuma sana au? Yule ni manzi tu. Kwani connection ngapi zimesambazwa babu?
Hivi wewe unajisikia unachokiongea vizuri wewe? Unajisikia unachokiongea? Huoni kama ulichokifanya ni udhalilishaji? What if kama na familia yule? Umewaza kuhusu baba yake? Vipi kuhusu mama yake? Vipi kuhusu watu wanaomzunguka yule manzi?
KP, wakati unambaka na kumpiga hizo picha, haukufikiria hayo yote? Haukujua kama na wazazi? Haukujua kama na watu wanaheshimiana nao?
Nisikilize Sheshei, kwa kuwa mimi ndo nilimpiga picha yule manzi na kurekodi video, jua kwamba zikisambazwa itanihukumu sana mimi.
Mimi ningejihukumu kwa kuzikosa hizo pesa tu. Na ni ngumu kuacha pesa mzee, na hatuwezi kufanya kazi nusunusu kwa sababu ya miemko yako. Mimi niko after money. Wewe ikuume, isikuume, pesa yangu ninayo mfukoni. Nataka tugawane hii pesa, ila kama utaona huwezi kupokea pesa haramu, basi niachie.
Sheishei, nitakuumiza.
Huwezi kuniumiza kivyovyote wewe.
Kwa wewe mpuzi, unashirikiana na mtu aliyemuua mama yangu, si ndio? Na unasapoti mama yangu kuuawa. Baridi Sheishei, baridi haina noma. Baridi mwanangu.
KP. Mama ameuawa?
Unajifanya hujui, si ndio? Unajifanya hujui, si ndio wewe? Haina noma. Haina noma Sheishei. Haina noma.
Sina idea yoyote.
Mama yangu ameuawa na huyo mtu uliyokula naye dili yani. Mama yangu mimi alibakwa na kudhalilishwa. Leo hii mimi mtoto wake najisikia vibaya sana. Tena sana kwa vitendo alivyofanyiwa mama yangu. Imagine, nimehadisiwa tu lakini inaniuma kwa kiasi hiki. Na nimehadisiwa kwa sababu enzi hizo wakati mama yangu anafanya udhalilishaji hakukuwa na smartphone. Aya, niambie vipi kuhusu mwanamke akija kupata mtoto Sheishei, alafu huyo mtoto wake akaja kuna picha za utupu za huyo mama yake, niambie atajisikiaje? Niambie atajisikiaje Sheishei? Na kipindi hicho wewe utakuwa umekwisha maliza yale mamilioni yako ya pesa uliopewa na ule mpuuzi mwenzio, lakini kumbukumbu mbaya kichwani kwa huyo mtoto hazitakaa zifutike kamwe, hazitakaa zifutike kamwe Sheishei.
Oya, nimefanya mistake, nimekosea sana, ila kuna namna tunaweza kufanya hili jambo lisitokee.
Kiaje? Kiaje yani?
Kwanza kabisa tusigombane sisi wenyewe kwa wenyewe. Niliteleza tu mshikaji wangu, ila tunaweza tukaungana tena na kuzuia hizi picha zisisambazwe.
Kivipi? Na tayari footage zipo kwa yule mpuuzi.
Inawezekana kuzuia. Kumbuka kila jambo lina plan B.
Unayo plan B?
Yeah.
Ipi hiyo?
Wait. Hello Mr. Kisai.
Naam, Miss Sheishei. Niambie una shida gani? Mbona umenipigia simu muda huu?
Vipi? Mbona nimekupa footage na hujasambaza?
Sheishei, wewe ushamaliza kazi yako. Palipobakia niachie mimi.
Okay, nilitaka kukujuza kwamba KP ameshachomesha kwa maaskari na hapo ulipo sasa hivi unafuatiliwa. Na ukishakamatwa na wao maaskari, cha kwanza kabisa watakusearch. Na wakikukuta na hiyo flash umeisha. Hivyo please, ukikutwa na hiyo flash naomba usinitaje.
Oh, asante sana kwa taarifa. Nitajitahidi nisikamatwe na hii flash.
Ujitahidi usinitaje endapo kidakwa nayo. Sitaki matatizo mimi.
Okay, asante kwa taarifa Miss Sheishei. Mengine niachie mimi.
Yule bwege nimemtisha kwamba anatafutwa na maaskari. Na akikutwa na hiyo flash ni msala kwake. Hivyo hawezi kukaa na hiyo flash wala footage hawezi kubaki nazo kwenye simu wala kwenye laptop, kwa sababu anaamini akikamatwa nazo ni kashfa kwake. Kwa hiyo atakachokifanya yeye, atampatia mmoja wa bodyguard wake aitunze. Kwa hiyo sisi kwa sasa tudili na wale mabodyguard wake.
Okay.
Plan B, Plan B.
Sasa dada, baadaye mimi natoka.
Haya, ukirudi hautanikuta na mimi nitakuwa nimeenda kwa Nabil.
Sawa.
Haya, take care.
Bye.